Sema Mungu nisaidie. Mungu anasema nitamsaidia mpaka wapi huyu? Shinyanga hajaenda. Hekima. Ukiwa na hekima utajua namna ya kutawala hisia zako. Kumbuka leo na jana naongelea tu introduction, niko mwanzoni mwanzoni, tutachimba kwa kina. Utajua namna ya kutawala hisia zako. Kuna watu wanadhani wanapenda, kumbe wana hisia. Na nikwambie, hisia ni kemikali, zinabadilika kila baada ya sekunde 5. Ndio maana kuna wakati unaamka asubuhi umenuna na hakuna aliyekuchokoza, na kuna siku unaamka una raha, unacheka ovyo, hakuna aliyekuchekesha. Kila baada ya sekunde 5 hisia zinabadilika badilika tu. Ngoja nikwambie, usije kila mmoja ambaye unamuona usidhani unahusika na kununa kwake. Wengine ni kemikali za mwili tu. Sasa unaanza kuwaza, hivi nimemkosea nini? Ukiwa na busara utajua kutawala hisia zako, utajua kemikali zinazofanya kazi. Itafikia kiwango ukisikia tu una hasira asubuhi, utajua namna ya kujibu watu vizuri, hata kama una hasira, maana unajua hawahusiki na hasira zako, hawahusiki. Kwa taarifa yako, nione kama nilivyo, uniache hivi hivi. Mimi sitaki kuletewa misongo na watu. Una msongo wako, ondoka nao kabisa. Eti kutwa nzima nawaza habari yako, ulijibu vibaya, nawaza. Siwazi hayo mambo, niko busy kuwaza vitu vingine. Usikubali. Ukiwa na hekima utajua kutawala hisia zako vizuri sana. Mwalimu wangu ambaye ninamheshimu sana, alinisaidia sana kunisimamia katika research yangu ya saikolojia. Wengi mnamfahamu sana, anaitwa Chris Mauki. Anasema, nami ninamnukuu, sio kila wakati kwenye ndoa ni mbalamwezi, tambarare, vicheko na furaha. Ziko nyakati kuna mapito, kutofautiana, kunyamaziana, na anasema na kutoridhishana. Jifunze kustahimili yote hayo. Haleluya, haleluya, haleluya. Jifunze kustahimili mangapi? Kama hujui kustahimili, ni juu yako wewe mwenyewe. Tofauti zikitokea ufanyeje? Utajifunza katika hekima. Hekima hii itakufundisha namna ya kuhimili tofauti. Njoo kila siku uanze kuchimba na